Kevoo TV kwa taarifa mbalimbali za Kenya.
Mpenzi mtazamaji wa Kevoo TV, ebana, kama jinsi unavyoona bana, hiyo ilikuwa ni katika siku ambayo ndugu yetu Morice Ebengo aliyokwenda kulazwa malaloni, ambao ni siku kabisa aliyokwenda kuzikwa. Na kama jinsi unavyoona bana, alitokea mambo ya ajabu. Kama jinsi unavyoona hapo, mbuzi alitokea kwenye msafara wa kijana wetu kipindi anakwenda malaloni, na watu walitamaki sana na wakujua kwamba ni mbuzi ipi ama ni mbuzi aina gani. Hivyo bana, ukipenda kupata update zetu zaidi sana, fanya kusubscribe Kevoo TV ili uweze kupata update zetu kila siku katika channel ya Kevoo TV na uweze kuenjoy zaidi sana, na usipitwe na habari yoyote ile, maana tunakuletea habari njema na habari kila siku 24 hours online, au sio? E bana, kama unavyoona hapo ndo mbuzi bado na haitaki kutoka kabisa katika msafara huo hapo, yani imeng'ang'ana mpaka ifike makaburini. Ukitaka kujua kama ilifika wapi bana, fanya watch time uendelee kuona na uweze kujua kwamba ilikuwaje na imefanyeje na ni mbuzi kutoka wapi, yote utakayojua. E bana, mimi hapa ni Mr Content na mtangazaji wako ni Mchina Mweusi, nami ni Mr Content shooter wako. E bana, tukutane for the next time. Ciao.
Mwanangu, hata picha ushika mwanangu. Mwanangu, rudia kwa nyuma, rudia kwa nyuma, rudia kwa nyuma. Nafukuzia kwa ndani. Mwanangu. Hapana. Mbuzi hapa iko mbele ya msafara, mbuzi, mbuzi mnavyoiona hii mbuzi.
Mbuzi ndio kila kitu.
Ah, mbuzi hapo ndio msafara siku ya leo. Mwanangu, kwa pasa kuda nyuma kushike picha.
Nishashika.
Shika picha. Mbuzi hamna kukimbia barabara hii. Inasema ndio mpaka kwenye makaburi nafika hii. Maeneo ya sensa.
Kevoo TV kwa taarifa mbalimbali za Kenya.